My sweetie, sweetie, my baby, you number one, my darling, number one.
Diamond Platnumz, msanii wa muziki ambaye kwa sasa anaipeperusha vyema bendera ya Tanzania katika jukwaa la muziki la kimataifa, amesema kuwa kwa sasa baada ya mafanikio makubwa ya remix ya ngoma yake ya My Number One, picha linaendelea ambapo atawazawadia mashabiki wake kolabo nyingine kubwa ya kimataifa hivi karibuni. Diamond amesema kuwa harakati anazofanya sasa ni kufanya Tanzania na muziki wake ufike mbali zaidi, ambapo amefichua kuwa amekuwa akipokea maombi mengi kutoka kwa wasanii wa nje kwa ajili ya kufanya kolabo naye, na hapa anaelezea juu ya mchongo huu, vilevile kolabo nyingine za kimataifa ambazo zitatoka baada ya My Number One Remix. Diamond:
Kiukweli collab nilofanya Davido imenifikisha mbali sana. Unajua before wakati nafanya Number One remix, watu walikuwa wanashangaa kwamba kwa nini unafanya tena Number One ishatoka unatoa remix? Lakini nikamwambia kwamba Number One imetoka, imevuma East Africa, imevuma West Africa na sehemu zingine za Africa. So unajua kutengeneza nyimbo ina take time, ukae ufikirie utengeneze nyimbo. Davido alipokuja ilikuwa sio rahisi tu niandike tu gari nyimbo la haraka nitoe niseme nyimbo, hapana. Nikasema tufanyie remix. Na kweli target zangu zikafika nilikuwa nataka. Ukiangalia sasa hivi nyimbo imefanya vizuri sana Nigeria, imefanya vizuri sana Ghana. Hapa nilipo na collab kama tatu naomba kutoka Ghana watu wa kufanya collab na mimi. Sio Ghana, hadi Nigeria kuna watu wanaoniomba mimi kufanya nyimbo na mimi. Wakati ilikuwa haikuwa hivyo before. Ana kitu kama hicho. So imefikia naona pale nilipo napataka mimi imeenda, anajua kabisa naweza nikafanya kitu kizuri zaidi. Sasa hivi niko na project nyingi. Na project kwanza kuna ngoma nilifanya na Yanya. Ukiacha hivyo kuna project kwa tunafanya juzi kati hapa na Dibanch. Tarehe 30 kama sikosea nisafiri tena Nigeria kwa sababu naenda kushoot video yangu mpya. Ukiacha tu video na kuna collab zangu naenda kuzifanya za Kiafrika kwa sababu unajua kuna vitu viwili, kuna muziki wa East Africa na muziki wa Afrika kwa ujumla. So lazima uangalie market inafanyaje na unajua inafanyaje, otherwise itakuwa ngumu kutoa nyimbo na ukafanya Tanzania wakaipenda.
Wacha movie iendelee.
Yeah. Fahrenheit. Love Kings.
Msanii Slim Fahrenheit kutoka jijini Nairobi nchini Kenya ameweka wazi ujio wa kazi yake mpya ambayo ni kolabo aliyoifanya na Prezzo, kazi ambayo amejitapa kuwa katika kuitengeneza video yake location moja tu kwa saa moja imewagharimu shilingi 300,000 za Kenya, zaidi ya shilingi milioni 5 za Kitanzania. Fahrenheit amesema kuwa video hii itahusisha ufahari wa hali ya juu ikiwepo matumizi ya private jet na vitu vingine vinavyoonyesha maisha ya gharama kwa ajili ya kuifanya video hii kuwa katika kiwango cha kimataifa. Baada ya taarifa hii, kwa sasa mitaa inasubiri kwa hamu kuona ni nini mastaa hawa wanaopenda kushine zaidi watakifanya wakati ambapo video hii ya gharama kubwa itakapokamilika na kutoka.
Yo swag, you can do better than that.
Yo girl, you can do better than that.
Yo boy.
Kid, wonderful kid, and she completely schedules her entire life out.
Mwigizaji na mtayarishaji filamu maarufu kutoka Hollywood Marekani, yani Kanumba wa Marekani, Tyler Perry ameweka wazi kuwa amekuwa akiumia sana maishani mwake baada ya kugundua kuwa baba aliyemlea hadi anakuwa Emmett Perry Senior si baba yake mzazi, siri ambayo marehemu mama yake hakumweleza hadi anafariki. Oh, poor Tyler. Tyler kwa hisia kubwa amesema kuwa baba huyu mlezi ambaye alikuwa akimtambua kama baba yake mzazi katika malezi aliyompa, alikuwa akimpiga sana hadi kufikia hatua ya kumfanya atake kujiua akiwa na umri wa miaka 10 tu. Tyler amesema kuwa anampenda mama yake mpaka kufa, lakini alimdanganya na sasa amefariki na kumwachia shughuli ya kumtafuta baba yake halisi akiwa mwenyewe, kitu ambacho kinamuumiza siku hadi siku, huku akiwataka wanawake kila mahali kuwa na tabia ya kuwaeleza watoto wao ukweli.
Baby wangu, I'm sorry. Sorry. It's your boy, this is Barnaba Boy, best my vocalist from Tanzania is going down. Naangalia E-Newz na Dominic Nyalifa, usicheze Hala 5 baby. Ciao.
Sasa ni Hala 5 ya mashabiki wa ukweli. Leo wanaong'arisha kioo ni hawa hapa. Yep, it's me. It's a new day guys on EATV. Tinga namba 1 And it's your boy, Ima the boy from Guasadom TZ. And this, aha, ye mwenyewe kasema this is E-Newz. Hello. Okay. Niite mtoto card wa Kahama. Hala kwa anko wangu Jafet wa mama Ima, baba mzazi, mama mzazi, bila kumsahau bibi yangu. Hala. Okay. Waziri Delo from Wagumu Tuna Dumu, Dar es Salaam Bagala, Zakiem pamoja na wanangu Rama Ngozi, Haji Cheupe na John Kasanula. E-Newz ndo habari yao. Waziri Delo, I'm out. Woo! Okay. I got the name of Mashawis, but my real name is Ali Said from Kigoma Mji Mwema. Hala to Seth Jumbe, Major Gwimo na Hashim Wangata. Hala 5. Okay, tazama E-Newz na pia EATV kila wakati. Pia endelea kutuma picha na video fupi kwa ajili ya Hala 5 kupitia anwani ya enews@eatv.tv, kwa sababu together sisi na wewe tunawakilisha. Enjoy Hala 5, video kali kabisa hii. Big ups kwa washikaji kwa kujipanga kutengeneza clip kama hii. Enjoy. I am Prudence Gerald. Keep Hala 5ing.
Hello East Africa, kwa jina naitwa Ice One na mwenzangu Dogo Ara ya tukiwa kwa studio za Touch Music, tukiwa tukifanya yetu na tukiwa tunawakilisha vilivyo katika East Africa.
Shamuni MNL
Msikose kutazama E-Newz na Dominic Nyalifa kila siku akiwa anatupa vitu vilivyo vya kutosha kabisa. So ukiwa East Africa utapata kila kitu. So tukisema pamoja, ha!
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.